Asante sana kwa kuendelea kusalia Habari Kwanza na kuifanya Habari Kwanza kuwa sehemu yako ya kupata videos mbalimbali pamoja na interviews ambazo huwa tunakuwekea hapa. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, kuanzia siku ya jana, klabu ya Dar es Salaam Young Africans wamekuwa na baadhi ya posters pamoja na videos ambazo zikiashiria kumtangaza mchezaji wao mpya ambao wamesema ya kuwa watamtangaza siku ya kesho majira ya saa 9 dakika 10 usiku. Klabu ya Dar es Salaam Young Africans imekuwa moja kati ya klabu ambayo inasifika sana katika content zake wanazozitengeneza kwenye upande wa digital na kuziweka katika ukurasa wao wa Instagram ambao unasomeka kwa jina la Yanga Sports Club. Matangazo ya kumtangaza mchezaji wao mpya ambao wanakwenda kumtangaza siku ya kesho saa 9 dakika 10 usiku yalianza siku ya jana baada ya kuonyesha posta au video ambayo ilionyesha funguo pamoja na rift ikihesabu hadi namba 10. Tafsiri za watu zimekuwa tofauti kuhusiana na video hiyo, baadhi ya watu wakisema na kuamini ya kuwa mchezaji atakayetangazwa siku ya leo au siku ya kesho saa 9 dakika 10 usiku basi ni AZIZ KI, kutokana na zile funguo kwa Kiingereza zikiitwa key, huku ile lift ikihesabu kutoka namba 1 hadi namba 10. Tukumbuke Stephane AZIZ KI katika klabu yake ya ASEC Mimosas amekuwa akivalia jezi yenye nambari 10 mgongoni kwake, hivyo watu wakiamini ishara ya lift kuhesabu hadi namba 10 basi ni Stephane AZIZ KI anakwenda kutambulishwa ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia katika posta walioiposti leo takribani majira ya saa 1 kamili usiku wameposti funguo huku pembeni kukiwa na dunia, kisha wakaandika saa 9 dakika 10 usiku, yani wakimaanisha majira haya ya saa 9 dakika 10 usiku basi watasimamisha dunia. Kisha wakaweka caption iliyosomeka loading 90%, wananchi muda unakaribia, saa 9 dakika 10 usiku, saa 9 dakika 10 usiku, wakatilia mkazo tena. Hivyo siku ya leo ama siku ya kesho saa 9 dakika 10 usiku kama Dar es Salaam Young Africans watamtangaza Stephane AZIZ KI, basi watakuwa wamekamilisha usajili wa wachezaji wanne wanaocheza kimataifa. Hapa ni Bernard Morrison, Bigirimana, bila kumsahau Kambole na AZIZ KI. Kama akitambulishwa saa 9 dakika 10 usiku, basi atakuwa ni mchezaji wa nne wa kimataifa kuichezea klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika msimu ujao. Na sote tunakumbuka msemaji ama mhamasishaji wa timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans Bwana Haji Sunday Manara alisema wazi kabisa ya kuwa Yanga katika msimu huu wa usajili basi watasajili majina manne tu kutokea katika ngazi za kimataifa. Na kusi uendelee kusalia Habari Kwanza ili tujue kabisa kitakachotokea majira ya saa 9 dakika 10 usiku, nani atakayetambulishwa ndani ya klabu ya Yanga. Yote utayapata hapa katika YouTube chaneli yako ya Habari Kwanza. Habari Kwanza ni habari kwa wakati.